Changamoto gani unakutana nazo katika kazi yako hii unayoifanya?
Katika kazi hii hapa changamoto zipo changamoto kwa sababu hamna siku ambayo siwezi labda kuisahau. Nakumbuka kuna kipindi, kwa sababu mimi hapa Mwenge na kaa miezi labda 6 nipo hapa, kwa sababu kama nilivyosema kwamba awali kabla ya kufika Mwenge nilikuwa ni mtu ambaye anatembea mtaani, sawa. Kwa hiyo nakumbuka siku moja nishaikuwa na kikapu kile mkononi natembea. Nimetembea, nimefika maeneo kwa maeneo ya Sinza kwa Lemi. Kama unakuja Sinza Mall hivi kwa chini, ikaja kama gari fulani hivi, mdada fulani hivi akanisalimia, kaka mambo. Nikamwambia poa. Sasa mimi nataka kutengeneza kucha ila sio maeneo hapa. Vipi, una ofisi yoyote ambayo unaweza tukaenda ukanitengenezea hapo? Nikamwambia ofisi sina, mimi nazunguka lakini nafanya vizuri na nikifanya vizuri mimi na imani utapenda tu kazi yangu. Akasema basi sawa, haina tatizo, haina shida. Mimi basi naomba twende mpaka nyumbani kwangu. Utaweza? Nikafikiria, nikamwambia sio mbali na hapa. Akaniambia sio mbali. Akaniambia Mikocheni. Nikasema sawa, haina shida. Kwa kuwa ni mtu ambaye nataka hela na nini, nikamwamini tu vizuri, nikaamua kwenda naye mpaka Mikocheni pale. Tulipofika pale, nikaingia ndani pale. Seblini akaniambia anaenda ndani. Akaniambia nimsubirie kwa sababu hata jinsi alivyokuwa labda anaonekana, yani kwa jinsi nilivyokuwa naye anaonekana alikuwa ametoka kazini. Hata yani itakuwa akajiweke muonekano fulani ambao sasa akae atulie afanye mambo ya kucha. Nikasema sawa. Basi alivyoenda ndani akarudi pale, akaniambia vipi? Natumia kinywaji chochote? Nikamwambia hapana, situmii. Sawa. Akasema okay. Kaja pale tukakubaliana bei. Mimi nikamtengeneza vizuri, nikambandika kucha na kumpaka rangi ya jeli miguuni na mkononi. Nikamwambia bei. Akawa ananiambia yani kwa kweli nashindwa hata kuelezea ndugu yangu kwa kweli. Nilikuwa namheshimu kama dada yangu, yani nilivyomuona ni mheshimu kwa sababu ni dada na ni dada ambaye ipo sawa, kwa vizuri, kuanzia nini, yani nashindwa kuelewa sana kwa kweli. Kwa sababu mimi pale nilipomaliza nimwambia mimi kazi yangu ndio hiyo, akaniambia umenifanyia vizuri, nashukuru. Na hata siku nyingine nitakuita. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikawa nimekaa pale. Mimi naona nikimwambia labda masuala ya malipo, yeye anapitia kona kona nyingi, huku kule anaingilia huku, mara afanyeje. Cha kwanza aliniambia unaishi na nani? Nikamwambia mimi naishi peke yangu. Akasema sawa, akasema amefurahi kijana mdogo kama mimi najishughulisha vizuri, afu naishi peke yangu na kazi ni ya kwangu. Nikamwambia ndio. Akaniambia yeye pale alipo alikuwa anaishi na mume wake, sema mume wake amesafiri. Akasema nimtafutie kijana ambaye labda kama yeye ameenda kazini, labda kama kijana ambaye atakuwa anabaki nyumbani anaangalia mazingira, anabaki na nyumba yake pale, yeye kipindi ipo kazini. Nikamwambia sawa, mimi nitafanya ninavyojua, nakutafutia kijana mtu mzuri, mwenye kujua maisha, mwenye kufanya kazi nzuri. Akasema sawa, atashukuru kwa hilo. Lakini baada ya hapo akasema mimi nilivyokupenda wewe ni mtulivu, ni mtaratibu. Mimi nilikuwa ningeomba kwa wewe hapo, labda utaweza. Nikamwambia kwa mimi siwezi kwa sababu hapa sasa hivi na kazi nyingine sitoweza. Akaniambia mimi nitakulipa hela ambayo utakayotaka, utakaa hapa. Umeona? Akasema, nikamwambia baada ya kuona labda yani amekuwa yani kama ameng'ang'ania upande wangu mimi, nikamwambia isiwe tatizo basi nipe muda nifikirie afu mimi nitakwambia. Kweli akanilipa hela. Alinilipa hela toka nimeona 40,000, na maana nibandika kucha kwa shilingi 10,000 miguuni na kumpaka jeli 10,000 kwa shilingi 20,000, kwa fulu kwa 40,000. Alichukua 60,000 akanipatia. Akasema hii nimependa tu ulivyo mtaratibu, mcheshi, mpole, na 60,000. Mimi nikashukuru sana na akachukua na namba yangu. Ikawa kama ikapita kama siku mbili akanipigia akaniambia ushampata? Nikamwambia hamna. Akasema basi jioni nikitoka kazini naomba kuonana na wewe. Nikasema sawa, haina shida. Ilipofika kweli kama jioni, maana alinipigia asubuhi. Ikafika kama jioni kitu kama saa, ilikuwa siku ya Ijumaa mosi. Jioni nimefunga kazi kitu kama saa 1. Akanipigia saa 1 jioni, mimi nataka kwenda nyumbani.
Akaniambia uko wapi? Nilikuwa maeneo ya Sinza Kumekucha. Akaniambia mimi niko maeneo ya huku juu kama unakuja Kijitonyama. Akasema panda daladala njoo sehemu fulani utanikuta. Nikaenda pale nikamkuta kweli. Tukakaa pale, akaniambia ushampata? Nikamwambia hapana. Akasema kwa hiyo vipi wewe, kama tulivyoongea uko tayari hata sasa hivi hata kesho? Wewe jisikie huru hata usijali. Sawa. Yaani akaniambia ukikaa na mimi utatengeneza mambo mengi na maisha yako yataenda vizuri, yani hata usijali kabisa. Nikamwambia kwa kweli itakuwa ni vigumu sana. Nikaweka mkazo ule ule kama mwanzo. Basi baada ya hapo nikamwambia ngoja kesho nitakupigia. Kwa sasa hivi niko busy, kuna sehemu nilikuwa naenda. Yaani nikatafuta njia kama ya kumwambia kwamba nipo busy, yani aelewe kwamba ni sawa. Yaani nikamuonesha kama nimemkubalia. Lakini baada hapo nikamwambia kesho nitakupigia. Nijue labda mwafaka kama nitakuja huko, sawa, labda tujue na mshahara ni bei gani, tukishaongea mimi na wewe.
Dada, uliona kama anakutengenezea mazingira ya wewe kutaka kuwa na wewe?
Yeah.
Mwisho wa siku iliishia vipi? Ulikuja ulimkubalia ama ilikuwaje?
Mwisho wa siku nilikuja, sawa. Mwisho wa siku yani nilikuja kugundua kwamba huyu dada mazingira ambao alitaka kuja kwangu, alivyoniita tena kwa mara ya pili, alinipigia simu akiwa yuko nyumbani kwake, akanambia nipo nyumbani. Nikaenda mpaka pale, kaingia mpaka ndani. Mazingira ambayo nilimkuta ndani kwake kabisa sikufurahika nayo kwa kweli.
Huyu unaona hata kama mwisho wa story itaisha, lakini hata tukubalia kama alimkubalia au unaona eh?
Hawezi kukubali. Mimi ndo anazunguka.
Hata tuambie kama alimkubalia au alimkatalia, si ndio?
Mimi naona kaka anatuficha.
Kwa hiyo inaonekana kwa kweli anatuficha. Inaonekana hii ni moja ya changamoto ambazo wanakutana nazo wakaka wapaka rangi. Wewe isha kukukuta hii?
Kwamba
Story ya mwenzako umeisikia, anasema yani huyo dada alimtengenezea mazingira kama kumtaka kuwa naye, yani akawa anamlaghai. Wewe kwako ishakukuta hiyo?
hiyo ipo kwa sababu wateja wetu wengi ni wanawake asilimia kubwa. Kwa hiyo na kama unavyojua wanawake wengi sana, yani ni wachache ambao anakuja anajua anakuja na nia ya kutengeneza kucha, anajua naenda na hela yangu nikatengeneze kucha niondoke, ajiheshimie kama yeye. Wachache unaweza kukuta anakuja hapa ana hela ndogo. Sasa kama hana hela ya kulipa vizuri hapa, lazima tu atafikiria njia ya kukushawishi wewe umpunguzie bei, na hiyo njia ya kupunguzia bei lazima ataka na vishawishi, kama akuweke mazingira wewe kumtaka. Sasa ukishaanza kumtaka yeye, tayari hapo umeshaweka urahisi wa yeye kuja kutengeneza kucha bure, kupaka rangi bure, umeona? Kwa hiyo hizo zipo, sikatai. Yeah, ndio inatufanya hapo ndo tunafeli vijana, kwa sababu wateja wetu ni wanawake, na kama unavyojua wanaume tuko wadhaifu kwa wanawake. Kwa hiyo mwanamke akiamua kwamba akizamilia, yani wanaume ni tunakuwa wadhaifu. Yaani hata kwenye kuchomoa inakuwa ni wachache, lakini kiukweli tumeshagundua hilo, tuko makini sana. Tuko makini.
Mimi naonyesha hapa vijana wengi wanaenda kwa maji, rafiki yangu. Inabidi tuwakumbushe vijana kwamba afya nayo ni moja ya maslahi yao.
Kwa kweli.
Kwa hiyo wawe makini na wanapokutana na hivyo vishawishi, wajue afya pia ni miongoni mwa maslahi yao, na kama ni kuna mbinu za kujikinga. Kama anavyosema kaka pa wanaume ni wadhaifu. Sasa je, nini kifanyike sasa ili
Kwa nini kifanyike sasa? Hebu waambie, ongea na vijana sasa, waambie wafanye.
kuwe na ulinzi?
Mimi nadhani kitu ambacho kifanyike kwa sisi hapa, kwa sababu tumeshakuwa wazoefu, tunajua jinsi ya kuwaepuka. Maana mwanamke akiweka mazingira ya kutaka na wewe ukaonesha njia ya kumkataa mapema, naye mwenyewe anajistukia, anaachana na hiyo habari. Mnaendelea kuheshimiana, mnafanya kazi. Tuko makini kiukweli. Ambacho tunafanya sisi hapa ni kuwashauri hata vijana ambao wanakuja ambao hawajui mazingira, tunawaelimisha bwana, wanawake wako hivi, ili kuishi nao pita hivi, usipite hivi. Hivyo.
Hivi unajua ametuambia tu, lakini sidhani kama wanafanya hivyo eh?
Sana najua wenyewe. Sisi tumewakumbusha hapa kama afya ni moja ya maslahi yao. Sasa sija kawa wakatuulia nguvu kazi yote kwa kushindwa kuviepuka vishawishi.
Umeona eh? Hiyo nao ni tatizo. Anaweza akatuitikia tu hapa, oh, tutafanya hivi tunawaepuka, lakini akija Hana namna ya kumwepuka. Mwisho wa siku wengine sisi tunasikiaga,
Nikupe mfano mmoja. Ujue kama wewe ni mgeni wa mazingira kweli, unaweza ukashindwa, lakini ukishawasoma walivyo utajua jinsi ya kuwaepuka. Kwa mfano mimi kuna mteja wangu kabisa amesha kuniita nikamtengeneza nyumbani kwake. Nimeenda nyumbani kwake kumtengeneza, ilikuwa kumbandika kucha juu na chini, nimpake na jeli. Umeona, jumla ilikuwa 40,000 pale. Nimeenda pale mida ya saa 4, nimefanya kazi mpaka saa 8 nimemaliza. Nimemaliza kazi, ukiangalia pale nimechoka, nimepinda mgongo kweli yani. Umeona? Alafu mwisho wa siku sasa yeye alichokifanya pale ilikuwa ni mazingira ya kutokunilipa hela. Unajua mazingira gani? Mitego ya wanawake unajua? Yani mazingira niliyowekea pale kwa magumu kweli yani mimi kuepuka pale. Lakini nilijikaa nasema hapa huyu hii mitego ananifanyia hapa, lengo ni mimi kutokulipa hela. Ila kama unavyojua, yani kwanza
Mazingira yapi hayo mfano? Ah, mimi sijui.
No, sikia.
Sipo kabisa huko.
Mazingira ni hivi, pale niko nyumbani kwake na yeye yuko peke yake, anaishi peke yake. Umeona? Sasa pale yani kwanza zile nguo za kumevaa, ile nguo kwanza kwa mwanaume ambaye kwa kweli ambaye ni amekamilika, lazima tutajisikia vingine.
Nguo gani ilikuwa hiyo?
Hiyo ni kanga, hiyo ni kanga. Ni kanga. Hiyo kanga sasa mama, hiyo kanga haina kitu ndani. Umeona? Hivyo. Kwa hiyo mimi nishajua kabisa hapa nikifanya uzembe hapa naondoka hivyo hivyo bila hela. Sasa mimi nikasema hapa yani hapa silegezi wala nini, hapa lazima niondoke na hela. Umeona? Mwisho wa siku yule mwanamke nilipomaliza kazi pale alichokifanya bana, yani kwa mtu ambaye kiukweli lazima tu ungeshawishika ufanye, lakini mimi nikawa nimeshasema hapa yani lazima niondoke na hela yangu. Anajua anachokifanya hapa, anataka hela ibaki. Na mimi hapa ile lazima niondoke nayo. Umeona? Mwisho wa siku yani kikweli mitego hiyo sio ya kitoto nakwambia, mitego ninavyokuambia. Sio kwamba ni mitego ninavyokuambia, mitego kweli. Uwezo kuchomoka pale. Umeona? Lakini mwisho wa siku pia nikwambie, mwisho wa siku sasa ni kama vile alivyoona mimi sielekei, akaona kama vile ameshajidhalilisha vya kutosha, alafu mwisho wa siku mimi nikamwambia nataka hela yangu.
Sasa ulichomoka ukuchomoka? Kwanza tuwafikie hapa.
Sasa pale nikaona kama vile amekasirika hivi. Akaona kabisa amefeli mbinu zake. Mwisho wa siku akaniambia mtajie namba yako ya simu nitumie hela yako. Nikasema poa. Mtajia namba yangu, atumie hela yangu 40,000. Nikasema kwa heri, akasema poa. Nimeenda nimefika nje, nimetembea kwa mguu hatua kama 15 hivi. Message M-Pesa wanaambia muamala wako umerudishwa. Yeah. Kwamba muamala wako, ina maana pale nilipotoka nilipiga simu M-Pesa kwamba nimetuma hela, nimekosea kutuma hela. Ile ile ikarudishwa. Umeona? Sasa kwa nini irudishwe hela? Nikaandika message, mbona hela imerudi? Sasa mimi sijui. Akasema hapa hela imerudi sasa hivi tunashangaa ulionitumia tumerudi. Sasa mimi sijui chochote. Eti labda wapigie mtandao waulize. Ikabidi niwapigie mtandaoni, wakaniambia aliyekutumia hela ndo kairudisha mwenyewe, amesema ametuma la bahati mbaya. Ndio nikamtumia message, mbona anasema wewe ndio umerudisha mwenyewe? Akakaa kimya. Alivyokaa kimya akasema kumbe amezamilia. Nimwambia naomba nirudishie hela yangu. Nimefanya kazi tangu saa 4 mpaka saa 8, nimepinda mgongo hapo. Unionee huruma? Kimya. Kwa hiyo nikajua kwa sababu amenifanyia mitego yote ile na sijafanya chochote, amekasirika. Alafu amejidhalilisha, alafu sijafanya chochote. Kwa hiyo ndio ilimuuma mpaka akaona ile hela irudishe tena. Na mimi mpaka leo hela yangu hajanipa, na mimi niona kumtafuta haina maana, nikausha mpaka leo hajanitafuta wala nini.
Kwa hiyo mpaka leo hela yako hujaipata?
lakini bado anaenda kufanya kazi nyumbani.
Nice. Bado mnaendelea kufanya kazi nyumbani?
Kwake.
Ah, mwingine huyo.
Kuna wateja wengine wanajiheshimu, sio kwamba wote wako hivyo.
Aha.
Wateja wengine anakuheshimu wewe kwanza, anajua wewe ni kijana unapambana utafute hela. Wateja sio kwamba wateja wengine hawako hivyo. Wanajua kijana anatafuta hela huyu, ngoja nimpe hela yake nimwezeshe na yeye aendelee kuwepo mjini. Lakini wengine ndo kama hivyo. Yaani yeye sijui nisemeje, lakini kweli wadada wajirekebishe, wanatufelisha. Wanatufelisha kiukweli.
Hapa itabidi tutafute wadada wajitetee, maana ishakuwa story ya upande mmoja sasa.
Kwa kweli
Na wengine na nyewe mnawashawishi vile vile.
au unaweza kuta wanawasingizia labda wenyewe ndo wanawataka wenyewe.
Unaweza kukutana na wadada wakwambia nakutekenya tekenya ghafla, yani hivyo.
Inawezekana.
Nini? Ngoja nikwambie, sisi ni wanaume. Kweli anaweza kaja mteja kama umempenda, tunamwambia nimekupenda. Na kama ni hivyo, na wewe lazima ujiangalie wewe kama wewe kwamba hapa mjini bwana magonjwa yako mengi.
Kwa hiyo anatakiwa uangalie kwamba je, huyu kweli yani nikienda naye sito athirika kwa namna yoyote. Ukiona kweli anaendana na wewe sawa, lakini sio kwamba eti tuko hivyo. Hatuko hivyo sisi. Sisi tunafanya kazi tupate hela. Hatujaja hapa eti kila mwanamke, kila mteja atakayekuja hapa lazima eti ni mtu. Hapana, sio kweli. Sisi kama kweli umempenda ni hivyo, lakini hatuko hivyo. Hatufanyi. Sio kwamba kila mwanamke lazima eti kila mteja wako lazima, sio hivyo.
Hivi umekuja kugundua kwamba kila unayeongea naye anakuambia changamoto kubwa ni wanawake?
Ndo hapo sasa.
Kwamba wanawake wengine huyu wengine wanawapa vishawishi, wengine wanawatapeli hela zao kwa kuwaambia kwamba labda kwa sababu wanawaamini, wanashona kwamba mwanamke akiwa mbele ya mwanaume, mwanaume anakuwa dhaifu. Kwa hiyo sasa tufanye nini ili kuondokana hili tatizo?
Hapo
Tufanyeje?
Lakini wameongea sana upande wa mabaya, lakini sisi wanawake pia ndo wateja wakubwa mimi nadhani pia.
Yeah. Hebu tuzungumze, wanaume mnawafanyiaga miguu, mnawatengeneza miguu?
Kipato chenu 90% ni cha wanawake.
Sio kuwatengeneza miguu wanaume.
wanaume tunatengeneza scrub, safisha kucha, sugua mguu. Mimi kumtengeneza mwanaume naona kawaida kwa sababu mimi hii ni kazi yangu. Na mimi hii kazi sio kwamba inachagua, haichagui mwanaume. Kwa mwanaume mimi kufanya scrub sioni tofauti yoyote, ni kawaida. Kwa sababu mimi nataka hela. Alafu mwanaume kumwambia bei yoyote lazima atoe, hawezi kulia. Hawezi kuambia nipunguzie, hapana. Kwa sababu mwanaume lazima atoe hela nzuri. Atoe hela nzuri.
Ila wachache sana.
Wanaume ni wachache ambao wanakuja kutengeneza, sio wengi.
Kwa sisi ndo wateja wenu wakubwa.
Tunategemea wanawake sana kwa kazi yetu.
Ngoja huyu hapa yuko interested kuongelea wanaume kuosha wanaume miguu. Wewe unaoshaga wanaume miguu?
Huwa wanakuja upande mwingine wanaume wanakuja, na pia kuna wanaume wengine unakuta labda ana fangasi, umeona, miguu ina fangasi, umeona. Sasa wakati mwingine ukimwambia kwamba kuhusu swala la bei ndo kunakuwa mtihani.
Wanaume pia ni wagumu kutoa hela.
Yaani ni wagumu sana. Yaani unakuta mtu mguu una, yani unakuta anagaga au kucha zimerefuka, kutoa ule uchafu inakuwa tabu, mguu unatoa harufu. Kwa hiyo inakuwa inaleta changamoto nyingi. Ukimwambia kwamba labda kusugua na kutoa ule uchafu wa kucha labda nipe 10,000, anakuambia 10,000 sina bana, na shilingi 5,000. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zinakuwepo katika kazi. Umeona? Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo yanakuwepo hapa katika hizi shughuli zetu. Umeona?
Pole sana. Hivi nikuulize swali.
Yeah.
Unahisi ni sawa mwanaume kuja kukaa akaosha miguu na mwanaume mwenzie?
Inategemeana, mwingine si unajua labda unakuta ana kitambi, anashindwa kuinama kukata kucha, labda hana mke, umeona? Kwa hivyo vitu vipo, kwa hiyo lazima tumsaidie. Sio labda upande mwingine unaweza ukahisi kwamba labda huyo baba ni shoga. Hamna, hayo mambo hayapo. Umeona? Hiyo mimi naukatalia. Kwa hiyo ni usafi wa mwili.
Wewe unaweza ukakaa mwanaume mwenzio kuosha miguu?
Kuoshwa miguu na mwanaume mwenzangu inawezekana, inawezekana naweza kukaa nikasafishwa kwa sababu ni usafi. Sio ni kwamba labda ni kitendo kibaya. Labda kuzungumzia swala la wanaume, kuna wanaume wengine wanakuja huku, hadi mashoga wanakuja. Unakuta mimi sijawahi kumhudumia shoga nikambandika kucha, lakini wadogo zangu naona mara nyingi wanawabandika mashoga.
Wewe kwa nini ubandiki?
Siwezi.
Kwa sababu gani?
Siwezi kwa sababu nishamuona ni jinsia ni moja, alafu kuna utofauti fulani jinsi yeye alivyo. Kwa hiyo mimi siwezi nikafanya hiyo kazi.
Kwa hiyo akija hata kama anakupa shilingi ngapi umbandike?
Siwezi kumbandika kwa sababu nakuwa nishamjua. Lakini kuna wababa ambao wanakuja, unajua huyu kweli ni mbaba, amekuja labda kukata tu kucha zake labda na kusafisha mguu.
Kwani mwanaume wa kawaida hawezi kuambia umbandike kucha?
Wapo mashoga wanatoka Kinondoni wanakuja. Wengi tu wanakujaga hapa wanafanyiwa huduma, wanaondoka.
Nini kifanyike sasa ili kufungua milango ama kuweka njia wezeshi za kuwezesha vijana waweze kujiajiri, kufanya kazi? Nini kifanyike?
Kwa hapa kinachotakiwa kufanyika, kwa sababu hapa kulitokea matatizo mbalimbali kuhusu mazingira haya ambayo tunafanyia kazi. Serikali iliamua kutaka kututoa hapa, lakini mimi nashauri kwa serikali, naomba ituangalie na sisi wafanyabiashara wadogo. Kwa mazingira haya tuliopo, naomba ituache tujishughulishe, maana wakitutoa hapa tutaenda wapi? Hapa ndo sehemu tunapopata riziki, familia zetu ndo zinaangalia hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama ushauri, tunaiomba serikali iweze kukaa na kufikiri, maana mazingira haya ya Mwenge hapa tulipo hapa, tupo kwa ajili ya sisi vijana tunajishughulisha. Kwa hiyo tunaiomba serikali ituache.
Maana hatuna sehemu pa kwenda kusema hivi tutaenda tukafanyia wapi biashara. Maana kulitokea matatizo ambayo ni makubwa zaidi. Hapa tulifukuzwa kila sehemu tulikuwa tutakiwa kukaa. Umeona? Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hapa ili swala lilivyotulia, naomba watufikirie, watuache tujishughulie.
Na kwa wale vijana ambao wanamaliza chuo hawajui pa kuanzia, una kipi cha kuambia?
Kwa wale vijana ambao wamemaliza chuo kwa sasa hivi, haina shida, mbona wengi tunawafundisha, vijana wengi tunawafundisha. Kama mimi nimeshafundisha vijana wengi, nawafundisha tena bure, hawajawahi kutoa hata shilingi 100.
Alafu kuna tatizo fulani hivi, wapo wale ambao wamemaliza vyuo hawana ajira, lakini wanachagua kazi za kufanya. Una kipi cha kuambia pia?
Kwa vijana ambao wamemaliza vyuo wasichague kazi za kufanya. Kazi yoyote anatakiwa afanye. Akipata ruksa, labda kuna kazi yoyote ile, labda kubeba mchanga au kufanya kazi yoyote ngumu, anaruhusiwa, anaweza akafanya, asibague kazi. Ukibagua kazi huwezi ukajua bahati yako ya maisha yako iko wapi. Sehemu yoyote unatakiwa ufanye kazi. Kama atajitokeza kuna wengine wanataka kujifunza kazi, sisi tunawakaribisha waje tuwafundishe. Tunawapa elimu. Uzuri tu heshima. Hapa sisi tunaishi na vijana wengi, hamna mazingira ya wale labda wezi wanafanya nini. Umeona, sisi tunaishi vizuri na hawa wenzetu tuliopo, tunakaa nao vizuri fresh.
Haya jamani, wewe la mwisho unataka kuambia nini wale watu ambao wanachagua, vijana wanamaliza shule wanakuwa wako majumbani tu hawana kazi za kufanya, afu wanachagua biashara ama kazi za kufanya?
Vijana ambao wanamaliza shule wanabaki mtaani, mimi ambacho nawashauri, kuna sekta nyingi za kujiajiri unajua. Sasa hivi hata sekta ya ujenzi unaajiriwa kufanya kibarua ni kazi pia. Sasa hivi hata yule anaokuta makopo pia ile ni ajira, kwa sababu kama isingekuwa ajira ungekuwa unamuona angefariki pia, kwa sababu angekosa hata kula. Hiyo ungemuona anatoka hapo anavaa nguo za kazi. Unakutana naye klabu, huyu ndo aliokuwa anaokota makopo kweli? Wewe unamdhania mweu. Yule sio mweu. Yule anakuwa vile kwa sababu ya kazi, anavaa wahusika wa kazi. Unaona? Yaani kama ukitoka kuja kufanya kazi, unakuja kufanya kweli kweli. Unaona? Kwa hiyo wasibague kazi. Msikae mnasema sijui oh, mimi siwezi kufanya sijui kazi za ujenzi, sijui siwezi kuokota makopo, siwezi kutembeza chai, siwezi kuuza vitumbua. Yule kijana ambaye huyu hapa, huyu anatembea na begi lake kuanzia asubuhi, ndo anauza hivi vinyl file hivi ambavyo umeenda kuchukua. Yaani anazunguka akiona mteja amekuja amekaa.
Kipindi hapa natakiwa uhojiwe kidogo.
Kuna mteja amekuja amekaa, anakuja anamuuliza unachukua file? Achukui, ndo hivyo anaondoka anabeba begi lake. Yaani safari hiyo kabla anaenda Bukoba, kumbe ndo kazini hapo. Unaona ana begi lake ile hapo. Lakini vijana wengine unakuta wanabagua kazi, tuache ubisho. Mimi mwenyewe dada ni bisho kweli. Yaani ni bisho tena haswa. Misharobaro ambayo nikitoka kukutana mimi kwenye viwanja vyangu nimekula glasi zangu, unasema da kweli, lakini kazi yangu huwezi ukajua anafanya kazi gani. Kazi ninayofanya ni ya kucha. Unaona? Inaniwezesha kuvimba klabu, naagiza. Pombe nayoagiza, mtoto mzuri akiwa pembeni, anajua anafanya kazi benki.
Kumbe
Ndo hivi na kusafisha kucha na design kucha kama hivi, napata kula. Unaona, mzazi anapiga simu nyumbani, kwizi mtumie hata shilingi 10,000. Msimu wa sikukuu hapo umewadia, atadai avae nguo mpya mzazi wangu. Unaona, ni jukumu langu.
Ila kuizi wanasemaga nyie wa ukaka mnaotengeneza kucha waga wake zenu wapenzi zenu hawajui kama ndo kazi mnazozifanya.
Yes. Mi mpenzi wangu lazima ajue kazi ninayoifanya.
Anajua.
Yaani mpenzi ambaye nimezamilia huyu nitakaa naye maisha yangu lazima ajue. Lakini yule ambaye namuona kabisa huyu akijua, unajua wanawake wapo aina nyingi. Yupo ambaye anadharau kazi, yupo ambaye anaangalia bora nipate riziki.
Kwa hiyo kuna wengine unawafichaga.
Mwingine sio niwaambie wote. Yaani kwenye mfumo wa binadamu usipende kumwambia kila mtu kazi unaoifanya au maisha yako.
Kwa hiyo una wapenzi wangapi?
Mimi nayempenda sana yule nayempenda sana lazima nimwambie, kwa sababu siku akijua yani ajue kabisa huyu kazi inayosababisha anavaa au tunakula ni hii.
Wewe una wangapi?
Yaani mimi mabebi nilionao ese, mimi naweza nikasema yani ni mmoja, kwa sababu unajua lazima apatikane mmoja ambaye unampenda.
Unahesabu ajue nani? Lakini unao wengine.
Wengine
Wale wa kuzuia.
binadamu hakuna sio kuwa na mchepuko.
Mbona mimi sina mchepuko jamani?
Wewe kweli Kweli?
Nakwambia kweli.
Umemtaarifu kuwa umekuja kutengeneza kucha?
Eh?
Umempigia simu kwambia unakuja kwenye kucha?
Sio kila kitu lazima useme.
Ah ah. Yaani mimi light kama nikisema kuwa nina mmoja bado usingeamini.
Kwa nini? Wanaume inakuwa ngumu kuamini.
Sasa sana huyo ambapo ukitoka hapo ukaenda kwambia nilikuwa kwenye kucha. Ah ah, siamini. Ndio maana nakwambia hata kama nikisema na mmoja huwezi ukaamini. Unaona?
Kwa nini ushauri wako?
Ushauri wangu vijana, tujitume, tufanye kazi, tusibague kazi, tusiangalie uzito wa kazi, tusiangalie ugumu wa kazi, ila kumbukeni kikubwa ambacho nawasisitiza, hichi kitu kila siku naandikaga kwenye peji yangu ya Instagram. Akiba ni mkombozi wa shida. Unaona, unapofanya kazi jitahidi sana kutunza akiba. Akiba haiozi, inatetea shida. Unaona, leo hii unafanya kazi, usiendekeze sana kwenye starehe. Leo umefanya kazi umepata 40,000, unaenda kwenye starehe unamaliza 40 yote. Hebu jaribu kutunza 5,000. Utunze hata 5,000, ile 5,000 siku nyingine itakusaidia kwa kila siku iendao kwa Mungu. Tunza hata 5,000 kama kipato chako unaikiza ni kikubwa. Na kama ni kidogo jitahidi kutunza hata 200. Kuna yule mtu ambaye anaingiza 200 kwa siku. Yule atunze 50. 150 basi tumia 50 tunza. Akiba ni mtetezi wa shida. Unaona mama? Kwa hiyo nawasihi sana vijana, mnaweza mkajituma kufanya kazi lakini msiangalie kuwa faida muijalije. Mwijali sana faida ya kuitunza vijana wenzangu. Kijana yote ambaye ananitazama right now, ambaye ana watch Mtanzania Digital right now, naombeni sana msisitize ili swala kuwa faida, akiba ni mtetezi wa shida. Unapokuwa na shida, ulikuwa na faida yako, unaweza ukaitumia ikakusaidia shida zako. Unapokuwa na faida, unaweza ukatumia kwa ajili vijana wenzako, au sio? Napenda sana tujishughulishe, tusikae mtaani kucheza pool table. Mimi ni Mnyamwezi zaidi ya Wanyamwezi, ni Quiz Life in the house now, Nails Designers. Yule mdada anayependa kupendeza kucha, anayependa kudesign kucha kama hivi, huyu dada kabandika hapa, lakini ningependa akazungusha kucha zake kama hivi afu mkamuona huyu dada akabandika, lakini Israel unaweza ukasema ni za kwake. Kwa kama wewe unahisi ni mpenzi wa kutengeneza kucha, unajali kucha zako, kucha zinashika wine vizuri, kucha zinashika grass vizuri, kucha zinakufanya una selfie vizuri, unaweka mikono hivi, au sio? Nakaribisheni sana kwa quiz, au sio? Napenda sana shout out vijana, tujitume, tusibague kazi. Napenda sana, God bless us.
Umetisha sana Quiz, umetisha sana.
Cha quiz.
Jamani, na sisi ndo tuna sign out hivyo. Tumepata mawazo tofauti tofauti hapa kutoka kwa vijana mbalimbali ambao wanajihusisha na biashara ya kutengeneza kucha. Umesikia maoni ya vijana, Quiz ameongea, kaka ameongea, wakaka tofauti tofauti wametoa maoni yao. Ni wewe sasa kijana kuchuja kipi unachukua, kipi unaacha, si ndio?
Ni yeye kijana sasa kukumbuka maslahi yake, sababu hapa maslahi ya vijana tunayoongelea. Na ya inabidi tutengeneze hashtag maslahi yetu kwanza.
Hapo ni pamoja na kujiajiri, kuwa na ajira. Yeah.
Vijana inabidi tuweke maslahi yetu kwanza kuanzia. Tumeona changamoto, tumesikia changamoto, lakini pia kitu ambacho nimefurahi ni kwamba kuona vijana tunashiriki kwenye maendeleo ya jamii. It's for sure. Na kupitia stories za wachache na wengi tuliowaona hapa Mwenge, vijana tunashiriki kwa kiasi kubwa sana kwenye maendeleo ya jamii. Kwa lazima mchango wetu utambulike na sisi tujue kama tuna maslahi ya kuyatunza.
Yeah, lazima maslahi yetu kama vijana yatambulike na sisi tujue maslahi yetu ni yapi. Kila jamani, wadada, wanaume wanaomba jamani, mpunguze kuwaumiza wakaka wanaopaka kucha rangi.
Hapana, hapa inabidi tukatafuta dada hata wawili waongee.
Umeona eh?
Inawezekana wameonewa hapa, unajua.
Lakini kama muoneo, mbona wote wanasema changamoto ndio hiyo? Inawezekana ni kweli. Na wadada tupunguze kidogo jamani, mnawaumiza wenzenu. Hapo unaona kama hivyo anasema kama huyu mitego aliopewa anasema uchomoi. Hapo hawezi akasema kama alikubali au alikataa. Anaogopa kusema kwenye kamera. Inawezekana alikubali. Yaani ukasamea 40 hivi hivi rafiki yangu. Kweli? Ulisamea 40?
Siku hiyo aisee, niliapa kwamba hapa lazima niondoke na hela, siwezi nikafanya chochote.
Lakini uliondoka bila hela.
Lakini pamoja na yote hela nilitumia ndio nikaondoka na hela, lakini nilipofika njiani akawa amefanya cha kufanya, hela ikarudishwa.
Pole sana.
Asante.
Wadada tupunguze jamani, kwa leo si hatuna la ziada. Kipindi hichi kimeletwa kwenu kwa Mtanzania Digital kwa ushirikiano wa Ekao Tanzania, shirika ambalo sio lisilo la kiserikali linajihusisha na kujenga vijana. Sisi, mimi naitwa Anna Potnes, nilikuwa na mwenzangu Tunawashukuru sana.
Zahara Saleh.
Till next time, bye bye.